Kuvutia watu kwake. Haleluya! Na hapa hatujakuja kuinua mwanadamu yeyote, hatujakuja kuinua kanisa lolote, tumekuja kuinua Yesu na ufalme wa mbinguni. Na mahali Yesu ameinuliwa, haleluya, lazima nguvu zingine zote zishuke. Yesu Bwana wa mabwana akiinuliwa, lazima nguvu za ufalme zionekane kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwakaribisheni wote wageni. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika hapa na ama umekuja hapa mara tena, na wale ambao ni wa hapa na wale ambao wanakuja, wote wote tunawakaribisha hapa. Na kama vile mchungaji amesema, lengo letu kama kikundi cha Kingdom Prayer Movement ni kueneza injili kote kote, na hebu niwaambia kwamba kuleta makanisa mengi pamoja na kunyenyekeana na kuheshimiana sio jambo kidogo. Haleluya! Kuwa na chairman kama chairman wetu, yeye ni mzee ambaye ameendelea katika kazi ya ufalme miaka mingi, lakini Mungu anamsaidia na wengine wengi wananyenyekea, wanatulia, na tunaweza kukaribishana watu wa kabila tofauti, makanisa tofauti, watu ambao wengine wamekomaa katika huduma, wengine ni wachanga katika huduma, na Mungu anatuleta pamoja. Tunaweka tofauti zetu kando za makanisa na tunaweka doctrine zetu, mafundisho kando, tunaungana pamoja na lengo ni moja. Haleluya! Lengo letu na maono yetu ni moja, ya kwamba tuungane pamoja, tuhubiri injili pamoja. Na wakati ambapo tunahubiri injili, kile ambacho mimi ningefanya kama pasta moja inakuwa kwamba ni multiplied, maana sio neema moja sasa, ni neema nyingi zimeunganika pamoja. Praise the Lord. Kwa hivyo mimi nashukuru sana maono haya ya Kingdom ya kwamba Mungu ametuleta pamoja na ninajua kwamba tutaenda mbali kwa jina la Yesu. Jambo lingine ni kwamba uzuri wa umoja. Kuna mhubiri mmoja tuliwahi kumwita kabla nisome neno, na alikuwa anataka kudhihirisha nguvu ya umoja na akatupatia mfano ambao sijawahi sahau. Pasta Ngugi akasema hii meza ukijaribu kuinua mkono moja ama mguu mmoja wa hiyo meza hauwezi. Pasta Ngugi, unaweza hiyo meza uinue mguu mmoja peke yake, uinue juu. Ukishika mguu mmoja wa hiyo meza hauwezi, na wakishika wawili hawawezi. Lakini akatuambia tukiwa watu wanne tushike hiyo meza, kila mmoja ashike mguu mmoja, mwingine mmoja, mwingine mmoja. Ukweli ni kwamba hiyo meza tutainua juu. Praise the Lord. Hiyo meza kwa urahisi sana itainuliwa juu, na kwa hivyo that is the beauty of unity. Wakati ambapo tunakuja pamoja na tunaunganisha neema zetu na nguvu zetu pamoja, tunaweza kufanya kazi kwa urahisi sana. Haleluya! Jambo lingine ambalo sasa ndio limetuleta hapa before I read the word of God ni kwamba although Mungu ametupatia sauti za kuhubiri, na ni kweli wahubiri ni watu ambao wamepewa sauti, wengine wako na afya, wengine wako na hekima. Sasa ni vizuri tena zaidi wakati ambapo tuko na mashini nzuri za kuhubiri. Amen. Tumeonyesha mfano picha ambazo tumekuwa tukipiga hapa. Hii teknoloji ama hizi mashini zinakuja kuturahisishia kazi ya kufanya. Mimi nikienda hapa soko, hata kama niko na sauti nzuri namna gani, sitakuwa more effective kama yule mtu already ako na mashini kama hizi amplifier, ako na maspika mazuri, hata tukiwa na gari. Jana na juzi tulikuwa na open air hapa Gishagi.
Na niliona ilikuwa ni rahisi kwetu. Tulikuwa gari tumewekelea spika, tumefunga mashini zote, so mahali ambapo tulienda kusimama ilikuwa tu ni kuwasha stima na injili ikaendelea. Na hiyo kuna mwingine anaweza kuwa hana hivyo, anaweka spika kwa mgongo ama anabeba na wheelbarrow, anachukua kama lisali moja kuunganisha mashini, ndio wote watahubiri. Lakini huyu ambaye ako na kampango kazuri, spika already ziko kwa gari, mashini tulikuwa tumeunganisha zote. Huyu ambaye amerahisishiwa kidogo na mashini atafanya kazi kwa urahisi, na ndio tunahitaji vyombo. Haleluya! Sio vyombo vinaleta na neema na ufunuo, hapana. Vyombo vinaturahisishia kazi. Bwana akituinua hata tuwe na lori, haleluya, tunaweka mashini kubwa alafu inafikia maelfu, tunaweza hubiri hii Kiambaa yote, hata mwaka moja tuimalize kona zote, kwa sababu tuko na urahisi wa mashini ambazo tunatumia. Praise the Lord. Na sana sana tukiwa na mashini nzuri, zile inangorota, sio zile zinangorota, hapana, zile ziko na clarity mzuri. Tukiweka pale watu hata kama wako na 1 kilometer away wanaweza kusikia. That is the beauty of the gospel. Na hiyo ndio imetuleta hapa tuweze kuamini Mungu leo. Bwana atuwezeshe tutoe pesa, sio na nimesema sio kama tuwezi hubiri bila mashini, but the machines they and the equipment zinarahisisha kazi ambayo tunafanya. Haleluya! Na kuna neno linasema Zaburi 133, na hiyo sio hiyo nitasoma, lakini inasema ni vizuri namna gani, how beautiful and how pleasant, ni vizuri namna gani wakati watu wamekuja pamoja kwa umoja. Haleluya! Watu wanaacha tofauti zao, wanakuja kwa umoja. Biblia inasema ni kama mafuta yanatiririka kutoka kwa kichwa cha Haroni yanaenda mpaka kwenye mavazi yake, ni kama umande wa Hermoni. Unaona ile snow ina flow katika mlima. Biblia inasema watu wakija pamoja, Mungu huwa anaamrisha baraka. Na ninaamini vile kingdom tumekuja pamoja, kuna baraka zinaamrishwa. Nasema kuna baraka za kifedha zinaamrishwa, kuna baraka za neema zinaamrishwa, maana Mungu ametuleta pamoja. Hebu nisome neno katika Luka 5, maana nimepewa dakika 10 peke yake, dakika 5, alafu niweze kumwita atakayeendelea. Luke chapter 5 and from verse 1, nasoma tu mistari michache pale, na hii ni kututia moyo na kutusaidia kuelewa kile ambacho tumekuja kufanya mchana wa leo. Biblia inasema it came to pass as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. At verse 2, he saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed that he would thrust out a little from the land. And he sat down and he taught the people out of the ship. Kama uko na Biblia yako, weka mstari hayo maneno, he taught the people out of the ship. Verse nyingine inasema ya kwamba he taught the people from the ship. Ingine inasema ya kwamba he taught the people in the ship. So ilikuwa ni harakati za Yesu katika injili yake, na Biblia inasema ya kwamba akakuta watu ambao walikuwa kando na bahari. Unajua wavuvi baada ya kuvua samaki zao wanaosha nyavu zao, zile nets wanaziosha in preparation for the next fishing exercise or expedition. So wakati ambapo wanaosha Zile nyavu zao, Jesus appears. Na wakati ambapo anatokea, watu wakamsukumia sana. Unajua alikuwa anafuatwa na umati mkubwa, wakamwambia kwamba tungependa, people press upon him to hear the word of God. Wakamwambia twataka uongee. Si mshaona mpaka wanasiasa wale ambao ni mashuhuri wakitokea mahali, watu wanasema hapana, wacha huyo atusalimie, wacha azungumze kitu. Ilikuwa ni hivyo. Yesu ametokea, wanasema hapana, ongea neno. Na Biblia inasema ya kwamba alipoangalia kando ya ziwa akaona kulikuwa na mashua mbili, lakini wavuvi walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Na kile kitu ambacho chanipendeza, mstari wa 3, and that is my emphasis now. He entered into one of the ship which was Simon's, and he prayed that he would thrust out a little from the land. Akawaambia, hebu songesha hii mashua kidogo kutoka katika bahari, na akaingia ndani aweze kuhubiria watu kutoka kwa ile ile ambayo ni mashua. Na mstari wa 4 unasema, when he had left speaking, he said unto Peter, or Simon Peter, launch down into the deep and let down your net for a draught. And Simon answering unto him said, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at your word I will let down the net. And when they had done this, they enclosed a great multitude of fishes, and their nets broke. Wacha nieleze, nimefika mwisho, dakika kidogo. So huyu ni Yesu anaenda. Yesu amefika mahali kuna mashua mbili, naeleza ndio tupate ufunuo wake, tuombe, na baada yake ameingia kwa mashua moja. Haleluya! Na ujumbe wangu jioni ya leo ni kwamba ruhusu Yesu akutumie kama mashua. Allow the Lord to use you as a boat of Simon. Praise the Lord. So alipoingia katika mashua moja, neno linasema akaanza kuhubiri akiwa ndani. Na uzuri ni kwamba tunaporuhusu Mungu atutumie kama vyombo vyake, tunaruhusu zile pesa ametupa. By the way, wacha niwaambie, ukisoma Hagai 2 verse 8 inasema dhahabu na fedha ni za nani? Dhahabu na fedha ni za Bwana. Na wacha hata hiyo pia, Biblia inasema hata sisi sio wetu wenyewe, sisi na mali yote. Psalms 24 verse 1 inasema the earth and everything thereof belongs to the Lord. Chochote ambacho tunacho ni cha Bwana. Tunaporuhusu Mungu tunamwambia hii elfu yangu, huu mwili wangu, hii pesa yangu itumie kama vile ulitumia mashua ya Simoni. Haleluya! Alipotumia mashini ya Simon, hata kama usiku mzima walikuwa hawajapata samaki wowote, na Yesu akawaambia nimemaliza kutumia mashua yako. Uzuri wa Mungu ni kwamba God will never exploit anybody. Mungu hawezi akatumia mtu bure. Si mnajua kuna watu hutumia watu bure. Kuna watu dunia hii, they can misuse you, they can exploit you. Na ndiyo mwimbaji akaimba wimbo akasema ni kũrĩ kwendwo na ni kũrĩ nginya kũhũthĩrwo ũũru. Ngai ndangĩhũthĩra mũndũ ũũru. God will never misuse you. Mungu hawezi tumia mali yako na asikulipe. Mungu huwezi ukamwachilia 1,000 yako na asikulipe. Leo turuhusu pesa zetu ziwe ni kama mashua. Tunaporuhusu Yesu ahubirie kwenye hiyo mashua, tunaposema ndiyo Bwana, nimesimama, hii 10,000 naitumia kama mashua. Alipotumia mashua ya Simon Peter, hangemwacha mikono mitupu. Kuna watu unaweza wafanyia kazi na urudi nyumbani mikono mitupu. Praise the Lord. Kuna mahali unaweza ajiriwa na unyang'anywa mshahara na hata akuambie ena mahali unajua, lakini Mungu hawezi akatumia mtu yeyote. God is not a misuser. God is not an exploiter.
Alipomaliza kutumia hiyo mashua, akamwambia Simon, "Do you know what you're going to do? Weka nyavu zako sasa kwa maji upate samaki." Simon akamwambia, "Hapana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, hatujapata chochote." Lakini akamwambia, Simon alikuwa ni mwerevu sana, akamwambia, "Ila kwa sababu ni wewe umesema, tunaweka nyavu kwenye maji." Na Biblia inasema kwamba alipoweka nyavu kwenye maji wakapata samaki wengi, mpaka verse 7, they beckoned unto their partners ambao walikuwa kwenye ile mashua ya pili, wakawaambia, "Njooni." Haleluya! Samaki ni wengi, njooni mtusaidie. Na tabiri jioni ya leo kwa jina la Yesu, unapoachilia pesa yako zitakurudia kama Mungu amekuongeza mara 100, mara 30, mara 60 kulingana na neno la Bwana. Ngai ndarĩ akorwo na thirĩ wa mũndũ. God is not indebted to anybody. Tunapoachilia pesa yetu jioni ya leo, hatuachilii kwa serikali ya Kenya, hatuachilii kwa shirika na kampuni yoyote, tunaiachilia kwa ufalme wa Bwana. Wakati kuna preparation and willingness ya Petro alikuwa willing kuachilia mashua yake, na wakati ambapo alikuwa willing kuachilia mashua yake, kukawa na sauti ya Bwana iliyokuja ikamwambia, "Weka nyavu zako katika maji." Mahali popote kuna moyo wa kujipendea, ukutana na neema ya Bwana, lazima muujiza upatikane. Leo kuna muujiza kwa jina la Yesu. Usikunje mkono wako. Haleluya! Wakati hiyo mashini inapoongea mahali tutaenda, God will remember you. Huwa ninaangalia na nimemaliza. Wakati tunafanya sherehe za kitaifa, kuna watu unasikia wanakumbukwa, wale ambao walikuwa ni mashujaa waliopigania uhuru na walikufa, na wengine hata hatuwajui, wengine hata hatutawahi waona, lakini wanadamu kwa hekima zao wanajua every national celebration, hata ile itafanywa jamhuri hii inakuja, utasikia mashujaa watatajwa, barabara zinatajwa na majina yao, na hao wote ni wanadamu wanafanya hivyo. Je, tukifanya mambo kwa ufalme wa mbinguni tutakumbukwa namna gani? Hawezi gusa moyo wa Mungu na akose kukumbuka. Bwana hawezi akakusahau kama kuna kitu ulifanya kikaguza moyo wake. Haleluya! Ruhusu hiyo pesa, ruhusu hiyo mali Mungu amekupatia iwe ni kama mashua, aitumie leo, na siku moja you shall celebrate. Utasema, "I thank God, I obeyed the word of God in Jesus wonderful name." Hebu tuinamishe uso wetu tuombe kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, umenileta hapa Baba, nitumie Baba kama vile ulitumia mashua ya Simon Peter. Lord, I am willing, I am prepared, oh God. Hebu imagine kama Simon Peter angemwambia Yesu, "Usitumie mashua yangu," angeenda nyumbani bila samaki wowote. Lakini wakati ambapo alikubali, akaisongesha kidogo, Yesu akapanda juu yake, akahubiria umati juu yake, hangemrudishia ikiwa bure. Akamwambia, "Twika nyavu zako ndani ya maji," na hata kama usiku kucha hawakupata chochote, ila kwa neno la Bwana, maana neno la Bwana ni Bwana mwenyewe. At the command of the word of Jesus, samaki wengi wakapatikana. Bwana, tumekusanyika hapa for this noble wonderful kingdom project in the name of Jesus. Huu ni mradi wa ajabu, mradi wa nguvu wa kuunganika makanisa mengi Baba, ili Baba tukaweze kuhubiri Injili, sio tu Kiambaa, sio tu Kiambu, mbali hata nje ya nchi Baba. Baba, hata kuna wapendwa umewafungulia milango hata wakaenda nje ya nchi Baba, twasema asante Baba. Na hii kingdom Baba tunajua inaenda mbali. Kwa hivyo jioni ya leo tunaenda kuachilia pesa zetu ziwe kama hiyo mashua. Yeyote atakayefanya hivyo Baba Akawe na ushuhuda ya kwamba wewe unatenda maajabu Baba. Upokee sifa na upokee shukurani, ewe Mungu, mambo haya yakifanywa kwa utukufu wa jina lako ewe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen. Kwa Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sio tu hapa Kenya tunaenda, kuna wapendwa wetu hapa hii Kingdom, wiki 3 zilizopita walikuwa mission Mauritius. Hebu imagine watu wametoka hapa wameenda Mauritius. Haleluya. Na kuna wengine wanajiandaa kwenda South Africa. Kwa hivyo mission yetu sio tu localize hapa, hii vyombo vitaenda mpaka Tanzania, zitaenda Uganda, zitaenda mataifa ya nje. Kwa hivyo usione maono haya kama ni madogo. This is not a small vision. Na Biblia inasema never despise the days of small beginnings. Huu ni mwanzo mdogo, lakini tunaenda mbali. Nasema tunaenda mbali. Hebu shikanisha mikono yako nimwite MC aweze kuendelea kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe juu yenu, pastor, ama ni pastor.